Yaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari the Boss Lady.
Okay.
Wameweza bwana kuposti hapa taarifa ya Aaliyah na kumpa pole sana kwa mateso, manyanyaso, shida, tabu, mawazo anayopitia kwa sasa hivi, kwa sababu Mange Kimambi anasema Diamond design kama chenga zimekuwa nyingi sana kulipa rent ya Aaliyah, kodi ya nyumba, kwa sababu anasema kwamba kodi ile inaisha mwezi huu.
Okay. Kwa sasa hivi. Sawa. Kodi ya nyumba. Okay.
Kwa sasa inasemekana Zuchu katilia mkazo Diamond hakuna kulipa kodi ya Aaliyah.
Isilipwe.
Sasa Mama Dangote anamwambia mtoto wake kwamba kama mimi ni mama yako lipa hiyo pesa, kama Zuchu ni mama yako wacha kulipa hiyo pesa.
Anapambana. Lipa pesa. Acha kulipa pesa. Kwa maana yake unataka kuniambia hata Mama Dangote hawezi, hana pesa kumlipia huyo binti. Labda tu anataka mwanaume ndo awajibike.
Yaani yeye anataka awajibike.
Na lengo lake ni kuumiza Zuchu.
Yes, anachotaka Zuchu akomoleke.
Okay, kwamba pesa nimelipa. Sasa Zuchu ana roho kweli, mwana Zuchu afanani kuwa na roho ya kuzuia mtu.
Yani
Kwamba acha usitoe pesa. Ukitoa pesa mimi nitakuvuruga Mondi. Zuchu unajua mtu kumkataza usitoe hela, wewe ukatumia acha usitoe hela. Hivyo kinyonge sema wewe acha usinipangie. Lazima uwe na kaukali fulani. Acha! Toa hiyo pesa nikuonyeshe. Zuchu kweli. Kwa sababu lazima uwe na ukali fulani.
sasa Mama Dangote anaenda mbali zaidi, anasema kama mama yako ni Khadija Kopa, kama mama yako ni Khadija Kopa usilipe hiyo pesa.
Ni Zuchu. Okay. Usilipe hela.
Kama pia mama yako ni Zuchu usilipe hiyo pesa.
Usilipe hiyo hela.
Kwa Mama Dangote pia anamuingiza mpaka na Khadija Kopa.
Kwamba sasa inaonekana wewe umesha huyo Khadija Kopa ndo ameshakuwa mama. Na Diamond siku akija kusikika yuko Zanzibar, kutakuwa na mgogoro mzito sana. Umeenda kufanya nini? Kwa hiyo Zuchu ndo anazuia Ali asipate matumizi.
Ali asipate matumizi.
Kwa Ali anakuwa hata kwenye hata kazi ya sasa hivi, labda akishakaa sawa anaweza kaenda. Maana kile yule kwenye kipindi chake siku hizi, kwa sababu alikuwa na kwenye red carpet anakuwepo yeye, lakini kuna mdada fulani siku ya jana nilikuwa namuona.
Kwa sababu si mimba wanasema ishatoka.
Sasa hivi mambo ni hatari sana.
Team Zari wanasema kwamba da, wameposti hapa Aaliyah na kuja kusema kwamba da, ila domo, wameweka emoji la domo ile. Akasema ana dhambi sana. Pole dada yangu. Bora ungejizalia tu uongeze idadi ya baby mamas. Anasema next ni Zuchu. Anasema wacha tuangalie, wacha tupeane space.
Kwa maana acha tumpe nafasi na Zuchu tuone ataishia wapi. Anajifanya ni mjanja, lakini wakati wake ukifika atalia na kusaga meno na kuomba po.
Huyu hapa anasema kwamba huyu hajazaa tu bado. Zanisha akaja akasema ametoa mimba mbili.
Ametoa mimba mbili za Mondi au?
Zanisha anasema sijui.
Haya bana. Toa mimba mbili tena. Unajua si ni moja au zigawa mbili wakati mmoja. Haya bana. Yetu macho.
Anasema kwamba wacha wafunuliwe, si wanataka wawe miongoni mwa wanawake waliopitiwa na Diamond.
Okay. Acha Mondi apite nao.
Kwa sababu kwamba na sijui kwa nini hawasomi kwa wenzao waliopita. Mwingine akaja akasema kwamba da, anasema kwamba anasemaje, sio idadi ya baby mamas tu ila ni single mamas. Sasa kwamba lakini anasema kwamba anasemaje huyu? Sasa kwamba lakini mwanamke yote ambaye anakuwa na mwanaume ambaye anamjua kama ambavyo Diamond anajulikana, lazima anakuwa anajua nini ambacho kitaenda kutokea. Anasema kwamba ni ujinga tu hata kuambia wao kuhusiana na hayote haya, kwamba walikuwa ni wakuachwa tu, wanajua kabisa.
Okay. Wanajua kabisa.